Hapa nafanya kazi ya kumudhalalisha setani siku zote. Setani ana nguvu, huwa anashindwa. Unaona hayo maandishi ni maandishi mbalimbali ya majini, na majini mengine ni yale unaenda kwa makutano ya njia usiku, wanaenda kufanya mambo ya kichawi na kishirikina. Hapa naona vazi, hebu hiyo vazi inua mtu mmoja hapo, linue kabisa hilo vazi vizuri. Hilo vazi huwa wanavaa mtu ambaye anapandisha majini ili majini yasimudhuru, akivaa yanashuka, yanakimbia,
Ndio inafanya kazi.
yanafanya kazi. Vazi la kupandisha majini ndio hilo, naliona vizuri. Shetani ako na kazi ya kufanya. Na hapa kuna tunguli, hebu inua tunguli moja hapo. Naona tunguli hiyo ni tunguli ya kichawi hiyo. Ehe, naiona vizuri tunguli hiyo, lakini haina mamlaka tena. Na hata kuna tunguli, kuna ingine hapa chini. Sasa hii ni ya nini hii? Hebu ongea kwa sauti.
Ya ndele.
Eh?
Ndere.
Ndele.
Upendo kwa wanawake.
Ah, inafanya mtu apendwe na wanawake sana hii.
Ndere.
Waganga ni wajinga. Yaani ukipewa hivi wanawake wanakupenda ovyo ovyo tu. Shetani wewe mjinga siku zote na kudhalalisha kwa jina la Yesu. So unakuta aliyepewa ni mwanaume ili aendelee kupenda wanawake, akiitumia tu wanawake wanamfuata kama kitu kingine. Lakini leo shetani anadhalalika hapa, na anadhalalika kweli kabisa kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Leo nakuua shetani na kazi yako. Na hii ni nini?
Kaka.
Hiyo tiba.
Ya kutibia.
Hiyo ya tiba.
Ya nini hiyo?
Ya matibabu.
Matibabu hii nayo wanatumia kutibu magonjwa sijui nini, lakini ukusema kweli, ukiangalia hata vile imefungwa, wewe unafikiria tatibu nini hii? Shetani muongo. Acheni kwenda kwa waganga, uganga ni ujinga haupo. Angalia, hebu inua karatasi moja hapa hivi, hebu nionyeshe hapa kwa kamera. Naona makaratasi hiyo ni ya makutano ya njia. Haya ni majini yote haya, yakianza kusomwa yanafanya kazi, yana react ulimwengu wa kiroho. Maana unaposoma makaratasi yanaunganisha nafsi ya mtu na maroho ya ulimwengu huo mwingine na majini na mapepo na masetani. Mungu amenituma katika mji huu kuharibu kazi ya shetani kabisa, sitaiacha. Hebu angalia maandishi hapa mbalimbali. Hebu haya maandishi mengine haya. Wewe unapewa maandishi unaweka kwa biashara yako. Angalia maandishi ati unayaweka kwa biashara yako ya kulide. Hayo maandishi yakianza kusoma hapa sasa ndio utaamini shetani yuko kazini. Unaona? Yako ya kutosha. Angalia kile kibumbu cha maandishi. Angalia, hebu anza kutazama kidogo. Angalia hayo maandishi haya, maandishi mbalimbali. Haya mekundu maana yake ni nini sasa haya mekundu haya?
Hayo kombe hizo.
Hebu soma hilo nyekundu ile nyekundu lile.
Kombe, kombe, kombe.
Pombe.
Anasema kombe.
Eh?
Kombe.
Pombe ni nini?
Kombe, kombe.
Kombe maana yake nini?
La kunywa matibabu haya.
Yaani unaandikiwa unatia kwenye maji unaroweka inatoka hiyo rangi.
Unakunywa.
Unakoroga na hiyo na maji.
Inatoka yenyewe kutoka kwenye maji.
Inatoka yenyewe kwenye maji.
Yaani hapa saa hii nikiweka ndani ya maji yanatoka.
Inakuwa nyekundu maji.
Maji yanakuwa mekundu.
Hapo natoka karatasi unakunywa.
Yakishakuwa mekundu unakunywa yale maji. Ukisha kunywa ndio unakuwa nini sasa?
Inategemea na ugonjwa wako unaumwa.
Ugonjwa wako unaoumwa. Angalia mwanadamu jamani, unakunywa hiyo inaingia ndani yako. Ndio maana wanawake wengi na wanaume unakuta kuna kitu kinatembea katika miili yao. Kinatembea katika miili yao. Unasikia mtu anasema kuna kitu kinahamia hapa, kinahamia pale, kinapanda pale, kinahamia pale. Anaya ni ya nini haya? Hii imeshika hii. Hii ina vitu ndani hivi vinakaa vya kipepo kipepo hivi. Hivi vya kushora hivi.
Ndio wenyewe wanadhani majini.
Kuchora au majini ya.
Majini haya. Ile jini inaitwaje ile? Ile inaitwaje ile jini ile? Ile inaitwaje?
Hilo kitasubiani ya.
Lusubian.
Subihani.
Huyo ndio Subiani mwenyewe sasa. Hebu sasa nimuone Subiani leo. Bwana Subiani vile anavyokaa anaunganishwa na nafsi ya mwanadamu. Wanadamu wanateseka sana kwa vitu kama hivi. Ningependa kusema katika jina la Yesu, vitu kama hivi havina msaada katika maisha ya mwanadamu. Huu ndio uganga wa vitabu ambao Paulo aliushoma, aliuteketeza moto.
Uganga wa vitabu ambao Paulo aliuteketeza moto, na walitoa uchawi mingi wa vitabu vya dhamana mingi sana wakavichoma, maana vikisomwa vinakuwa active. Vile tunasoma Biblia na ina react. Nini hiyo? Kwa hivyo nawaomba wanadamu waachane vitu kama hivi ambavyo havina msaada katika maisha yao. Tunguli kama hiyo unaitegemea kwa moyo wako, inakuwa haina msaada wowote katika maisha yako. Unaitegemea moyoni. Mungu anakataa vitu kama hivi kwa jina la Yesu. Naombea wenyeji wa mji huu na wenyeji wote wa Tanzania na hata taifa la Kenya, mataifa mengine, acheni ushetani wa aina hii ambao hauna msaada. Ni vitu ambavyo havineni wala havina sauti. Kwangu mimi kwa jina la Yesu nimeviua nguvu leo na havitaendelea kutesa watu katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Leo nimekomboa nafsi zote ambazo zimefungwa na makaratasi haya, na hata aliyepewa vitu hivi na ikomboa nafsi yake kutoka siku ya leo kikapate kuwa chombo huru kwa damu ya Yesu. Nimeficha sura yake sababu ya usalama wake wa kiroho. Singependa kumleta hapa mumuone, ila Mungu amemsaidia, ni mwanaume na ameacha haya mambo yote na amekuja kwake Yesu amsaidie. Kwa hivyo kutoka siku ya leo nimeharibu uchawi huu na uganga huu na kuenda kuuteketeza katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Hauna nguvu tena wala mamlaka, na yeyote aliyefungwa mahali hapa nimemfungua katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Huyu nani nani?
Jini hilo.
Anaitwa nani mjini?
Jina yake kidogo.
Angalia majini ya kusora baba. Linakaa samaki, mdomoni kuna jembe. Akikuvamia huyu unakuwa umevamiwa kweli. Msijali namcheka shetani, maana shetani ni mjinga. Anabebesha watu mizigo mikali. Acheni kubeba mizigo mizito, njooni kwake Yesu apumzishe. Semeni amen.
Amen.
Amen.